Mambo vipi? Natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. I'm very sorry my followers, my fans. Hizo siku mbili sija upload video. I haven't been feeling well. Nimekuwa niko na homa ingine kali, hata haingeniruhusu kuzungumza kwa dakika moja, sababu kusneeze, kusneeze na niko na allergy ingine mbaya sana. All in all, I'm here and I'm very glad to present to you today kuma maji maji. Sijui kama ushawahi jipata kwa situation yenye mwanaume anakuambia kuma yako ni maji maji, ama mwanaume umejipata kwa yule dem ambaye unahisi hiyo kuma yake ni maji maji. Sasa haupati ile raha, hauenjoy, haufeel ni kama hii kuma inakubana. Unasikia mwanaume mwingine anasema mimi nataka kuma ambayo iko kavu. Unapata mwanamke anasema mimi nataka kuma yangu ikuwe kaukau, yaani imekauka. Kwa nini? Jamaa yangu ananiambia ati niko na maji mingi, sasa ninaaibika, ninashindwa nitafanya vipi? My sister, kuma yenye maji ni tamu sana, na lazima ukuwe uko na hayo maji ndio uweze kupata ule mtelezo, ukuwe slippery, because ukiwa uko dry, maumivu. Kuma yenye maji mengi, number one, kuni ndogo haiwezi ikairidhisha. That is number one. Kuni ndogo haiwezi ikaridhisha kuma yenye maji. Kwa sababu gani? Kwa sababu wakati huu mwanaume ataingia pale, ataisikia tu wa imeingia huu, hakuna chochote ambacho kinaizuia ang'ang'ane nayo. So we kama mwanamke una feel kuma yako ina maji mengi, chukua hatua, kuwa na kitambaa pale kando, pangusa before aingie. Ama huyu mwanaume ikiwa ana feel kuma yako ni maji mengi, awe anachukua jukumu la kupangusa, weka towel pale, pangusa, ama mkuwe mna communicate, mnapangusa before muingie. Ukiingia ukisikia haya maji yamezidi, pangusa, kwa sababu kuna haya maji ambayo yanatoka kwa sababu ya utamu, kwa sababu inaitwa orgasm, amemwaga, ama ni ile kitu tunaita sexual arousal fluid ambayo ni lazima akuwe ako nayo ndio uweze kumdinya, uweze kuingia kwa urahisi. Jambo lingine ni utafeel kuma imekuwa pana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya haya maji. Na pia yule mwanamke kwenye kudinywa hajui kubana kuma. Kuna wale ambao wanaekelea tu pale na anajua ako na problem ya haya maji mengi. Unapata mwanaume anakuambia, wewe uko na maji mengi. Na hii jambo huwa linafanya wanawake wana lose interest, wana lose morale. So unaweza kuwa unaona mwanamke wako alikuwa anakupatia kuma fiti, alikuwa anakupatia game poa sana. All of a sudden unaona siku hizi hakupei vile unataka, hakupatii styles, yani hakupatii vile alikuwa anakupatia kitambo. Jua kuwa kuna jambo ambalo unaweza kuwa ulimwambia likamuudhi na likamfanya aka lose morale, aka lose interest kwa hiyo kupigana kuni. Mojawapo ni kumwambia ikuma yako ni maji maji bila ya kumpatia suluhisho. Unajua unaweza kosa kumwambia, lakini unampatia suluhisho, yeye mwenyewe atashikanisha, atajua oh, kuna problem, so this was the solution, this is how I supposed to be done it or to be done. Number 3, hayo maji mengi yanaweza yakakuwa maybe ni maradhi, yanaweza yakakuwa ni ugonjwa ndio inasababisha huyu mwanamke anatoa haya maji mengi. Before anything else, ikiwa unaona uko na hii situation, kwanza jisikize, uko na harufu? Kama hakuna harufu, madamu uko sawa. Lakini pia ukiwa unaona ni shida ambayo haukukuwa nayo before, lakini umeanza kukuwa nayo na inazidi tena sana, pitia kwa kituo cha afya ama pitia kwa kituo cha madaktari waweze wakakuchunguza. Maybe unaweza kuwa unaona ni normal na ni ugonjwa. Jambo lingine, hiyo nunuu itakosa ladha kwa wanaume wengine na hata kwa wewe mwanamke, sababu psychologically it will affect you.
Unaanza kujiuliza, huyu mwanaume anasikiaje? Huyu mwanaume si ananiona nikiwa maji maji sana, ai, na niko na maji mengi. My sister, hayo maji ndio utamu. Mimi husema hivi, hayo maji ndio utamu. Usijidhalilishe, usijidharau, usijichukie, usikose appetite, usikose raha, usijikoseshe usingizi eti sababu mwanaume amekwambia uko na maji mengi, ama sababu una feel uko na maji mengi, yani you are too wet. Too wet, too sweet. Because the more you are wet, the more juicy you are, the sweeter it becomes. Na itakuwa kazi yangu kama mimi kukausha hayo maji, na ninakausha kwa kuni, sio kwa kitambaa. Na mimi ninapenda kitu ambayo iko juicy. Yule mwanaume ambaye hapendi nunu ambayo iko juicy, basi huyu ana nia ya kukuumiza. Mimi nakwambia ukweli. Hivi vile vile mwanaume ukiwa una feel huyu mwanamke ana maji mengi, weka kitambaa hapo kando ambacho mtakuwa mnatumia kukipangusa. Hicho kitambaa kwa Kiswahili tunakiita mrembe. Weka hicho kitambaa hapo, kitambaa ambacho kinatumika baada ya kudinyana ama mkiendelea kudinyana. Yeah? Yes. Alafu jambo lingine ni hiyo nunu huwa inakosa grip. Itakosa grip vipi? Kwa sababu huyu mwanamke hajui kubana nunu, na itakosa hii grip sababu huyu mwanaume kuni yake ni ndogo, haezi akafeel. Itakosa grip kwa sababu huyu mwanaume aliongelesha huyu mwanamke kimadharau na akamwambia kuma yako iko na maji mengi, ama huyu mwanamke ana feel nunu yake iko na maji mengi hata bila yeye kuambiwa, so anajishuku, anaogopa mpaka kupeana. My sister, hapana ogopa kupeana hiyo kitu, peana hiyo kitu. Mwanaume ambaye anajua kucheza na kuma vizuri na styles tofauti tofauti, utafeel utamu na grip itakuja. Kwa sababu gani? Kwa sababu atakudinya mpaka ianze kufanya nikaa inakauka, na kama inaelekea kukauka, hapo ndio mali grip inaanzia, na unajua wakati inaanzia hapo, hapo ndio mali utaanza kufeel utamu, na ikifeel utamu sasa ile unaelekea kumwaga, si unakaushwa na baby right there, hold me tight, don't stop, hit it hard, faster, deeper. Unakodoa maji hivyo. Sasa hiyo umekaza kuma, na ndio jamaa anafeel utamu, grip imeshika naye ana push harder, unawachilia uzito. Kwa sababu gani? Kwa sababu una feel utamu. So my sister, kuma wet ni tamu, itategemea na yule mwanaume mwenye anakudinya, lakini usiwahi jichukia, usiwahi jidharau eti sababu uko na kuma majimaji. Mwanaume akikwambia uko na kuma majimaji, mwambie akupatie suluhisho. You have to find a way out of it. Si anatoroka ati sababu uko na kuma majimaji. Na wewe mwanaume jua, ukiwa unatoroka huyo mwanamke ambaye ako na kuma majimaji, jua kuna mtu kama mimi ambaye tunataka hizo kuma ambazo ziko maji maji, tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi. Kwani iko nini? See you in my next video.